Naumwa kai.
No. Rudi kwa nyumba tukapumzike kidogo.
Alafu
Hmm?
au kai siwezi.
Sijilalishi hivi basi.
Ah, kai.
Pole, utakuwa poa.
Ah. Oh.
Hapo
Kai. Fuck.
Okay.
Kai.
Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine zaidi, mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Ladies and gentlemen, thank you for the support ambao mnaendelea kunipa. Naona sasa hivi tunaelekea 70,000 subscribers. Unajua isingekuwa ni nyinyi, isingekuwa nimefika mahala hapa. We just on our road to 100,000 subscribers. Kindly make it happen. So niko na Annita hapo hivi, mkiangalia ako chini. Hapa ni kwangu bado hajaenda mahali kwingine bado, juu unajua ili happen ya kwamba amegeukia kwangu akamea miguu ya ng'ombe wakati nilikuwa bedroom. So guys, sijui nitasemaje, ila tunatumai mambo yatakuwa poa juu nimejaribu kutafuta mbinu mbadala pale kushughulika ya kwamba nione Annita atakuwa vipi. Juu Calvo naye mwenyewe amesema hakuna vile atamtoa kwa hii situation kama hajarudisha hela zake. Na Annita mwenyewe mlisikia vile ambavyo alikuwa amesema. Annita, mambo vipi?
Niko
Unaendelea aje?
maumivu tu.
Ambia mafans station yako sasa hivi yani ikoje?
Mi siko poa, naumia. Kwanza hadi sahii naumwa. Inabidi saa nivumilie juu nitafanya aje.
So like mtu akikuchuna hii mguu na unafeel uchungu.
Sana sana sana.
The funniest thing is that Annita sasa hivi atembei, ana crawl, hii miguu haina nguvu. Like kama ni choo ana crawl, anaingia huku ndo anajisaidia. So the current situation ya Annita sasa hivi it's worsening. Na huyu jamaa hataki kusikiza kitu chochote. Calvo nimejaribu kumwongelesha nikamwambia, unajua wewe ni beshte yangu, tumetoka mbali, nimekufanyia favor. Pia mimi nifanyie favor niondolee hii shida kwenye nyumba yangu. Amekataa kunisikiza jamani. So unajua niko confused. Mimi mwenyewe siwezi nikafukuza Annita juu hatajibeba, hata tembea hadi kwake. Lakini the best thing is that I went and reported the case. So ni kitu ambacho kinajulikana na police. In case of anything, at least nitakuwa on the right track. So pesa sasa, unajua Calvo anasema lazima upate pesa ndiposa akuachilie. Bila pesa ni shida, ni taabu, bado utakuwa unakula.
Mi sina pesa. Mi pesa niko nayo ni ile 200K. Kai naumwa kai.
No. Rudi kwa nyumba tukapumzike kidogo.
Alafu kai.
Hmm?
Au kai siwezi.
Sijilalishi hivi basi.
Ah. Kai.
Pole, utakuwa poa.
Ah. Oh.
Hapo
Kai. Fuck.
Okay.
Uchungu. Kai.
Annita, unaona hii life inakupeleka aje walai? Juu mimi nimeshindwa vile kutakuwa.
Hainipeleki poa kabisa. Mi mwenyewe naumia.
Ongea kwa sauti kidogo nikusikie.
As in, najaribu kusema life hainipeleki poa kabisa. Mi mwenyewe naumia. As in hata kulala silali. Juu miguu inaniuma like ile inaniuma tu kabisa.
Then mi kitu naeza ambia, naeza tu taka tu Calvo mahali ako tu anisamee. Nimemkosea, mi sikuwa, singemwambia tu ukweli. Like, singemwambia eti pesa nilikoniwa hiyo design, nikijaribu kunini,
Kufanya nini?
nikijaribu kuinvest online. So, mi nilikuwa nadhani ni kitu tu itanifaidi. Ndo after ametoka tu kwenye alikuwa anatoka, akuje apate tu nimefanya kitu, at least imfurahishe. Nilikuwa tu nadhani hiyo pesa venye saa nilikuwa nimeambiwa itakuja ikuwa 3.5, itakuwa mob, at least tu akuje apate do zake nimpe. Then upate at least anaweza fanya tu kitu hadi afurahie. Lakini sikuwa najua kaa nita end up ku lose everything. Then nasikia tu after amekam singemwambia ukweli. Niliona tu nitamvunja tu moyo.
Na like nikuulize, mbona hukuminvolve mara ya kwanza ambapo ulikuwa umeamua kufanya online investment? Mbona hukuambia Calvo?
Nilikuwa nataka ikuwe kaa surprise. Mi sikuwa najua kaa itakuwa hivyo. Nilikuwa tu nadhani tu, nilikuwa tu nataka tu ikuwe tu kaa surprise, akuje tu apate tu kitu imfurahishe. Ndo sa ika end up tu hivyo. Sa sijui nitafanya aje. Alafu about tu hizi ploti zingine, mi nimeamua tu nitampea tu ploti zake. Alafu
Plot utampea lini yani?
hata leo akikuja tu, akitaka tu akuje, mi nitamwambia mahali ziko, muende mkaone. Mi nitampea tu kila kitu. Pesa yenye niko nayo, yenye imebaki, yenye niko nayo saa hii 200K yenye nilikuwa nataka kumpea nitampea. Mi nilikuwa naogopa kumpea aende aniroge tena venye amekuwa akiniroga. Nilikuwa nahofia anaweza enda atumie pesa zenyewe. Venye nilimpea kwanza. Nilikuwa nahofia ataenda tu aniroge, lakini sasa akuje tu achukue pesa zake na ploti zake, akitaka kuniua tu aniue. Sasa nitampea tu kila kitu. Uamuzi utakuwa wake. Lakini kitu naeza mwambia saa hii, kitu niko nayo tu, pesa niko nayo ni hiyo 200K na ploti tu. Hakuna kitu ingine niko nayo. So akitaka atachukua tu, hata ni
Plot nayo iko wapi?
ploti. Ploti iko tu kwenye nilikuwa nimesema tu mwanzoni.
Mlolongo.
Ewe Mlolongo, ni venye sikuwapea location yenye tu inafaa, lakini sahii nitawapea.
Katupea?
Nitaenda tu kuipata.
Kama umeamua kusema ya kwamba plot iko Mlolongo, mimi mwenyewe nitaita Calvo hapa. Angalau umwambie wewe mwenyewe, labda anaweza akisikia ukweli ka kuna ploti anaweza kurelease. Unaelewa?
Sawa.
Yeah.
Tashukuru.
Nashukuru juu najua saa hii mateso unayoyapitia ni ngumu sana.
Na mbona sijasikia mtu kama mzazi wako akikutafuta labda aulize huyu dem kulienda vipi? Hmm? Mbona hakuna mtu amekutafuta? Labda tuseme mamako, babako.
Ni venye sikutaka kusema kutoka mwanzo.
Huku umetaka kusema nini?
Mimi sina wazazi.
Hauna wazazi pia? So pia wewe ni yatima? Hauna mzazi hata mmoja?
Hapana, wazazi niko nao tu ni watoto walinichukua tu wakanilea, wakanisomesha sahi.
Calvo ulijuana aje naye?
Calvo nilijuana na yeye tukiwa college. Before tutoke. Calvo nilijuana na yeye college.
So you mean you are total orphan, like hauna mzazi hata mmoja?
Mimi sina mzazi, watu wenye niko nao naweza ita wazazi ni watoto wenye wamenisomesha.
Na mbona wao labda hawajakuwa concerned wakuje kujua ni jambo lipi linaendelea kukutendekea? Hmm? Mbona hawajakutafuta?
Sai mali wako.
Hmm? Hutaki kusema?
Sasa wakinitafuta na hawezi nisaidia. Wako na watoto wengine wa kulea, wa kulipia tu karo. Hiyo mimi tu kazi yao ilikuwa tu kunisomesha mpaka nimalize shule. Hakunichukulia kama mtoto wao tu ile kabisa. Kazi yao tu ilikuwa tu kunisomesha nimalize shule, nikisha faulu waachane na mimi. Mi niko tu peke yangu tu, hakuna mzazi niko naye.
Wa, sasa mimi nitakusaidia aje Annita?
Mtu tu naweza nisaidia nayo tu niuite Calvo tu akuje. Animwambie tu chenye namwambia, yeye ndo ataamua. Kama atanisamehe sawa.
Wewe unaona atakusamea bila hela zake juu hiyo ndo kitu ambacho anashinda akisema hela zangu, hela zangu, hata plot siku hizi haongelelei. Kitu nauliza sana ni hela.
Sidhani, lakini tu nitajaribu tu venye tu niweze, kitu tu niwezalo tu. Kama hatanisamehe basi, bora tu ndakuwa nimeomba tu msamaha. Yeye tu ndo ataamua. Nataka tu nimuone tu, mimi naumia.
Do you think Calvo ana care the situation that you are in? Kwa situation yenye uko ndani yake sasa unafikiria Calvo anakuhurumia kweli?
Najua hanihurumii. That's why hadi hashughuliki na mimi hadi wa leo. Lakini mimi tu nataka kujaribu tu venye niwezavyo.
Ni ngumu Annita. Ehe.
Najua ni ngumu lakini.
Najaribu kuimagine jambo ambalo nitafanya nikusaidie, mimi naona sina. Juu hizo pesa ni mingi, enyewe kusema tu kuwe 2.4 million ni pesa mingi sana. Si ndio? Pesa mingi sana. Sio ni pesa mingi? Ama unaona wewe ni pesa kidogo?
Najua ni pesa mingi. Lakini sikujua na sikuwa najua kaa itapotea hivyo.
Lakini at least ungemconsult kwanza umwambie pesa yako, kama umwambie kama ni bwanangu, pesa yako hii yenye ulikuwa umenitumia nataka tufanyie business, to invest online. Usikie kama atakubali ama angekataa. Unaona?
Nilikuwa nataka ikuwe surprise. Nilikuwa nataka nifanye kitu tu ikuwe surprise, akirudi tu aone.
Unafikiria machozi yatakusaidia kweli? Just imagine tangu ile siku umeoga kweli? Ama unajipanguza? Juu huwezi simama?
Jipanguza tu.